MCL Digital.
Actually, makamu mwenyekiti, mimi ni mfungwa namba 302, sio mahabusu. Mfungwa namba 302. Actually mfungwa wa kisiasa. Ndugu zangu, wanachadema, viongozi wetu wa Tanzania wote, nataka nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana kwa upendo mkubwa ambao umetuonesha. Mimi binafsi na familia yangu, kwa jinsi hii kesi ilivyoendeshwa kwa miaka miwili pale mahakamani. Kesi inapoendeshwa kuna kuwa na kesi ndogo ndogo nyingi sana ndani ya kesi. Kwa jinsi ambavyo tumenyimwa haki sana pale mahakamani, mimi nilijiandaa kufungwa na sio kupigwa faini. Na nataka niseme nilikuwa sawasawa, na nataka niseme sitapigia mtu yoyote magoti kwa kitisho cha gereza au cha kuniua, kwa sababu yale nayoyapigania ninayaamini na nitayasimamia mpaka tone langu la mwisho la damu. Hiyo nataka niiweke sawasawa na kila mtu na kila Mtanzania ajue. Na kwa kweli hiki tulichofanyiwa kwa siku ambazo tumekaa magereza, mimi nataka niseme tulikuwa chuoni, tumeona mambo mengi ya aibu na ya ajabu, mambo ya kutweza utu wa Watanzania, mambo ya kuwafanya Watanzania kama wanyama. Imeniongezea ari ya kupigana zaidi kuondoa serikali hii ya kidhalimu. Ndugu zangu, kuna mambo ambayo nahisi na naamini hata wakoloni hawakuwafanyia watu weusi, yanafanyika sasa hivi kwenye nchi yetu. Kuna mambo mengi ambayo viongozi wangu watazungumza, kuna mambo ambayo mwenyekiti atazungumza, lakini kwa kifupi sana, criminal justice system ya nchi hii inapaswa kufumuliwa. Tuanze upya, tuokoe Watanzania. Kuna watu wako mahabusu miaka 10. Ukimchukua kijana wa miaka 30 ukakaa naye mahabusu miaka 10, baadaye ukamhukumu amefikisha miaka 40. Ukimtoa nje kama ametumikia kifungo miaka 5 6, miaka 16, prime time yake ya kucatch up na maisha imeisha, umemuua. Na ndio maana watu wengi ambao wameachiwa katika msamaha wamerudi kufanya yale yale mambo ambayo waliyafanya kwa sababu hawana kitu kingine wanaweza kufanya huku nje. Tumekwenda tukiwa tunajiamini, na siku ya kwanza tu, kesho yake tulikwenda shambani ili kumuonesha yule aliyewatuma waliofanya hiki kwamba hatuogopi. Na hata kama tusingepata mchango kwa muda, tulikuwa tumeamua na tukauliza genge gumu kuliko yote nilipo, akasema ni genge la kwenda kwenye kilimo, kwenye mikorosho. Tumekwenda wote kwenye mikorosho, na mimi asubuhi nimechukuliwa gengeni, natoka kulima, waliokuwa pale wanajua.
Kweli kabisa.
Na mwenyekiti nimemwacha akiwa kwenye kilimo na anashika jembe mstari wa mbele, na hatuoni aibu kufanya hivyo. Na wakitufunga tena na tena tutaendelea kufanya hivyo. Sasa mimi tunakwenda bungeni, nitavaa nguo ya wafungwa kuonesha kwamba bado nchi hii iko kifungoni. Nataka niwashukuru sana sana Watanzania. Nataka niwashukuru wananchi wangu wa Tarime. Wamekuwa watu wa mwanzo kabisa kutuma mchango wao, na nyie mmeona walikuwa kwenye misururu. Nataka niwashukuru sana wakienda kutuchangia, wameonesha upendo mkubwa sana, na hii imethibitisha. Na mimi nataka niseme sitatishika, sitaogopa. Aruta continue, mapambano yanaendelea.
Subscribe MCL Digital.